BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena System za Orange kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono kutoka DRC na ulimwengu kwa ujumla, bila kusahau hii ni BMP TV Online. Ukifanya kusubscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kila wakati unapata update za moto. Jaribu kushare kwa watu wengine tuweze kupata taarifa kwa jumla kwa sisi wote, na asante wewe ambaye tayari kila wakati tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe. Shukrani kubwa kwa sababu kila ukicha unapata update kutoka BMP TV Online. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Bukavu, ukatili wa kustua. Mwili wa mwanaume wa makamu wagunduliwa asubuhi hii karibu na kanisa la Mepa katika mtaa wa Muhungu mjini Bukavu. Ituri, wakazi wanaorejea Lopa wa kumbana na mateso, hakuna huduma za afya, huku waasi wa Codeco wakiharibu na kupora hospitali ya Tsiku. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo kama wana BMP TV Online. Habari kamili. Bukavu, kumekuwa na hali ya taharuki na masikitiko makubwa katika mtaa wa Muhungu uliopo mjini Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baada ya kugunduliwa kwa mwili wa mwanaume mmoja aliyekuwa tayari amefariki dunia. Mwili huo umeokotwa mapema asubuhi ya leo karibu kabisa na lango kuu la kanisa la Mepak, huku dalili zikionyesha kuwa huenda aliuawa usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hilo, marehemu alikuwa mwanaume mwenye umri unaokadiriwa kuwa zaidi ya miaka 50. Mwili wake ulikuwa na majeraha yanayodhaniwa kuwa ya risasi, jambo linaloashiria kuwa huenda aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Hadi kufikia muda huu, mamlaka za usalama bado hazijatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo. Hata hivyo, uchunguzi wa awali umeanza kufanyika kwa kushirikiana na vyombo vya sheria na vikosi vya polisi wa jiji la Bukavu, ambao walifika eneo la tukio kwa ajili ya kufanikisha uchunguzi wa kina na kuchukua mwili kwa uchunguzi wa kitabibu na utambuzi rasmi wa marehemu. Wakazi wa eneo hilo wameeleza hofu na huzuni kubwa kufuatia tukio hili, wakitaka hatua za dharura zichukuliwe ili kukabiliana na kile kinachoelezwa ni kuongezeka kwa matukio ya uhalifu na ukatili katika maeneo mbalimbali ya jiji la Bukavu. Wananchi wanasema kuwa tukio hili si la kwanza, kwani visa vya mauaji ya siri na uporaji vimekuwa vikishamiri katika maeneo kadhaa, hasa wakati wa usiku. Wito umetolewa kwa viongozi wa serikali ya mkoa wa Kivu Kusini pamoja na wakuu wa vyombo vya usalama kuchukua hatua madhubuti na za haraka ili kudhibiti wimbi hili la ukosefu wa usalama ambao linatishia maisha ya raia na kuondoa hali ya utulivu miongoni mwa jamii. Taarifa zaidi zinasubiriwa kutoka kwa mamlaka husika kuhusu utambulisho wa marehemu, mazingira kamili ya kifo chake na iwapo kuna washukiwa waliokamatwa kuhusika na tukio hili. Update hiyo ya kutoka Bukavu ambayo imeweza kuhalalishwa Namna moja ama nyingine kwa matukio muhimu au matukio pia ya kutisha ambayo yanazidi kujiri katika upande wa huko Bukavu ambako ni huko Sud Kivu. Hapa na pale yameweza kuonekana machafuko makubwa na kuweza kuweka hofu kubwa katika jamii ya Bukavu na kuweza kuonelea vema kuwa si vema katika serikali ambayo inazidi kuongoza katika mkoa huo wa Sud Kivu kwa kile ambacho kinazidi kutendeka kila wakati. Wajaribu kufanya kitu ambacho kitaweza kufanya jamii ya Sud Kivu iweze kuamini kabisa kuwa ya jeshi la polisi linazidi kufanya kazi katika mitaa ya huko Bukavu, kwa sababu manunguniko yamekuwa ni mengi na pia majonzi yamekuwa ni mengi katika familia ambazo zinaishi huko Bukavu, kwa sababu kila kukicha majonzi yanakuwa ni mingi. Update ya Ituri. Wakati baadhi ya wakazi wa eneo la Lopa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakianza kurejea makwao baada ya miezi kadhaa ya machafuko, hali ya maisha kwa sasa ni ya kusikitisha na ya kutia hofu. Wakazi hawa wa Lopa wanakumbana na changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma za msingi za afya, hali inayohatarisha maisha yao hasa kwa wanawake, watoto na wazee. Kwa sasa hakuna kituo chochote cha afya kinachofanya kazi katika jiji la Lopa, hali inayowalazimu wananchi kukaa na magonjwa bila huduma yoyote ya kitaalamu. Licha ya hali hiyo, matumaini ya kupata msaada yalikatishwa ghafla siku ya Jumatatu iliyopita wakati waasi wa kundi cha Codeco walipovamia hospitali kuu ya Tsiku, kituo pekee kilichokuwa kinahudumia zaidi ya wagonjwa 1000 kila mwezi kutoka maeneo ya Lopa, Tsiku na vijiji jirani. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa na mashuhuda, waasi hao waliteka hospitali hiyo kwa nguvu, wakaiba vifaa vyote vya matibabu, dawa, mashine na hata magodoro ya wagonjwa. Hakukuwa na upinzani wowote kutoka kwa askari au walinzi, jambo linalozua maswali kuhusu hali ya usalama wa taasisi za kijamii katika maeneo ya mizozo. Kwa hiki ambayo kila wakati kinazidi kuendelea hata upande wa huko Ituri, ni wazi kuwa serikali ya DRC inazidi kufanya mambo ambayo si vema kabisa katika kuwalinda jamii na vitu vyao kwa jumla. Na namna moja ama nyingine, tukizungumzia hospitali kama hospitali ni mali ya serikali, lakini mpaka sasa hivi ulinzi madhubuti ulikosa katika maeneo haya. Mpaka hivi waasi wakafikia kuweza kuteka sehemu hizi na kufanikiwa kuchomoka na vifaa vya hapo hospitali. Na hiyo ni yote ile ambayo inatokana na ukosefu wa kuweza kuonesha ulinzi madhubuti katika sehemu zao husika. Na sehemu kama hospitali ni sehemu ambayo inabidi kuweka ulinzi mkali, ambayo ni namna moja ama nyingine ya kuweza kusaidia jamii kwa ujumla, ambao wanasema kuwa pamoja na taifa la kesho, ambao tukizungumzia ni watoto ambao bado wanazidi kuzalika katika maeneo tofauti tofauti kwa kipindi hiki kigumu ambacho Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kupitia katika mashariki mwa nchi. Wakizungumza kwa majonzi, baadhi ya wakazi waliorejea Lopa wameeleza kuwa hali ya sasa ni mbaya zaidi kuliko kipindi cha vita, kwa sababu sasa wanateseka bila msaada wa msingi wa kiafya, huku watoto wakikumbwa na homa kali, malaria, utapiamlo na wanawake wajawazito wakijifungulia majumbani bila usaidizi wa kitaalamu. Mashirika ya msaada ya kibinadamu pamoja na taasisi za afya za ndani ya kimataifa wametakiwa kuchukua hatua za haraka kusaidia kuokoa maisha ya mamia ya watu ambao kwa sasa wako hatarini kupoteza maisha kutokana na ukosefu wa huduma. Wanakuambia vita si tu mpaka muweze kupigana kwa risasi, bila hata ni vita, wanasema kila wakati ni kuweza kutumia akili, na waasi wanazidi kufanya njama yoyote ile ama njia zote zile waweze kufanikiwa kuangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na wanasema kila kukicha kuwa serikali ni watu, na ukikosa watu bali Ukikosa watu basi wewe si serikali. Na ndio hiki ambacho wanazidi kukifanya katika hawa waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo na pia waasi wengine ambao kila kukicha wanazidi kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, ambao wameweza kufanikiwa kuteka sehemu hii na kufanikiwa kuondoka na vifaa namna moja ama nyingine. Lazima sehemu hiyo katika vijiji huko Lopa, lazima watu waweze kupata maradhi makubwa na wengine kufanikiwa hata kuondokewa na maisha, na ndiyo ukosefu wa namna moja ama nyingine ambao waasi hao wanazidi kuona kuwa kwao ni vizuri, kwa sababu waweze kufanikiwa kuangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi ushauri ni kwamba tu serikali iweze kuchukua hatua madhubuti kwa namna moja ama nyingine ya kuweza kuangalia nini waweze kufanya katika kuokoa maisha ya jamii ya huko Lopa. Serikali ya kitaifa pamoja na uongozi wa mkoa wa Ituri wamelaumiwa kwa kushindwa kulinda taasisi muhimu kama hospitali ambazo zinapaswa kuachwa nje ya migogoro kwa mujibu wa sheria za kimataifa za kibinadamu. Tukio la uvamizi huu linatuma ujumbe mzito kuhusu hatari inayowakumba raia wa kawaida katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro na umuhimu wa kuwepo kwa hatua za dharura za ulinzi na ujenzi wa miundombinu ya huduma za jamii. Na ndiyo hiki mpaka imeweza kufikia namna moja ama nyingine katika ya serikali ya mkoa hata pia serikali kuu kuweza kupewa lawama, na hii kabisa ni haki ya ukosefu kulinda hospitali ya kuweza kuokoa maisha ya walioathirika, lakini wameweza kufanya ndivyo sivyo katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Komenti yako ni hipi ndugu mtazamaji wa BMP TV Online kwa hiki ambayo kinazidi kuendelea mashariki mwa DRC? Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo. Ulikuwa nami Mr. Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa. Zidi kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kutoka hapa hapa BMP TV Online. Ukisubscribe, like pia na comment kila wakati utakuwa unapata update za moto kutoka BMP TV Online. Na hata pia jaribu kushare kwa watu wengine ili uweze kupata mambo kamili kutoka BMP TV Online. Na asante kwa ambaye tayari kila wakati tunazidi kupiga hatua pamoja na wewe. Shukrani kubwa kwa sababu unazidi kupata update kutoka BMP TV Online. Uwe na siku njema. Asante.
BMP TV Professional Update.